Silaha itengenezwayo au itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Maanake ni sentensi tunaohakikishiwa, tunaothibitishiwa, tunayoaminishiwa na nani? Na Mungu mwenyewe, sio mwanadamu, na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mawazo yako, akili zako, moyo wako yaweke kwake. Sasa umsikilize huyu anayesema usiogope, huyu anayesema kila kitakachoinuka hakitafanikiwa. Anataka nini sasa kwangu ili silaha yoyote inayoinuka isiweze kufanikiwa? Kuna mambo ambayo pia mimi nahitaji kuwa, kuna jinsi ambavyo natakiwa niwe. Ya kwanza, lazima kwanza niwe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima niamini neno lake, si ndio? Aniaminie mimi ana uzima wa milele. Lazima uamini neno lake kwanza. Sasa leo tunaendelea na somo letu na tuko kwenye kipengele cha andiko ambalo ndilo linaloongoza somo letu la usiogope, amini neno lake upate nini? Haki yako. Na kipengele hiki leo tunaendelea na kipengele A sasa cha sentensi hiyo ya kila silaha itakayofanyika juu yako au itakayofanywa juu yako haitafanikiwa. Tunataka tujue sentensi hii Mungu anapozungumza au tunapoisoma, mawazo ya Mungu kwetu, nia ya Mungu kwetu ilikuwa ni nini? Alitaka tuamini nini na tuishije sasa katika kuendelea hiyo imani, kuendelea kuamini hicho alichokizungumza. Anataka nini kwetu? Kuna vitu ambavyo Mungu anavitaka kwetu. Sasa sentensi hii ambayo naizungumza inamaanisha aina yoyote ya mashambulizi, iwe ya kiroho au kimwili. Ninapozungumzia kiroho, maana yake ni masuala ya mapepo, nguvu za giza, uchawi na vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikaachiliwa katika ulimwengu wa roho ambavyo hauvijui. Nikimaanisha kwamba mtu ametoka akaenda kwenye madhabahu yake, akachukua sadaka zake, akachinja, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni kuku, chochote ambacho kinaachilia damu, akazungumza maneno yake. Alipozungumza yale maneno yake, akayazungumza akilenga kitu fulani. Yawezekana ikawa ni biashara ya mtu, ndoa ya mtu, watoto wa mtu, maisha ya mtu, au afya ya mtu, au namna ambavyo anataka aonekane kutokana na namna yeye ambavyo amekusudia ndani ya moyo wake kufanya. Sawa? Hiyo ni kiroho. Kwa akazungumza, alipomaliza kuzungumza, na kwa sababu alichinja, na niliwaambia ili roho ifanye kazi lazima iwe haifanyi kazi nje na mwili. Sawa? Kwa lazima, ndio maana kuna kuchinja. Wanachokitafuta ni uhai. Haifanyi kazi nje na kitu kilichokufa. Na uhai uko katika nini? Damu. Kwa ndio maana inabidi achinje apate damu, alafu azungumze, roho ifanye kazi kupitia nguvu ya ile nini? Damu. Sawa? Sasa kila silaha itakayofanyika juu yako au itakayofanywa juu yako haitafanikiwa. Sasa tunaendelea. Sentensi hii inamaanisha aina yoyote ya mashambulizi sasa, iwe ya kiroho ambayo nimezungumza au kimwili, mtu akakutafutia kesi yoyote, akakutafutia maneno yoyote, au kihisia au kimkakati, ambayo nia yake yanalenga kukudhuru au kuharibu, neno linasema hazitafanikiwa au hazitafikia malengo yake.
Zitashindwa. Ni ahadi ya Mungu kuwa atabatilisha sasa mipango na mashambulizi ya adui. Hiyo ni ahadi. Kwa wakati adui anajipanga, wakati watu wa kawaida wa kiroho na wa kimwili wanajipanga kimkakati kwa gharama zao zote, kwa hali na mali, huyu mtu ambaye amehakikishiwa ahadi na Mungu, ambaye anamwamini Mungu, ambaye mawazo yake na moyo wake umemwelekea Mungu, amemtumainia Mungu kwenye maisha yake yote, Mungu anampa ahadi ya kwamba silaha hizo zipo, zinafanyika usiku na mchana, zinafanyika kila siku, kuhakikisha kwamba zinatafuta nafasi ya kukutenga na Mungu kwa njia yoyote, kupitia watoto, kupitia ndoa yako, kupitia kazi zako, kupitia afya yako na maisha kwa ujumla. Kuna namna ambavyo adui kila siku anajipanga ili uonekane kama anavyotaka yeye. Kuna maono ya adui ambayo siku zote huwa anatamani yatimie kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwenye kazi zako na kesho yako. Kuna jinsi yeye alivyo na maono anavyotaka, kuna jinsi anavyotaka uwe, kuna jinsi anavyotaka ule, kuna jinsi anavyotaka uvae, jinsi anavyotaka uende, kuna jinsi anavyotaka ufikirie, uzungumze. Ni furaha yake kusikia maono yake yanatimia kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo adui siku zote ili aweze kutimiza sasa, lazima naye awe na mikakati ajipange usiku na mchana, nitafanyeje ili maono yangu juu ya mtu huyu aweze kutimia. Kwa atatumia njia mbalimbali, na katika njia hizo zote Mungu, kumbuka, yuko kila eneo. Ndio maana anasema niende wapi nijiepushe na uso wake? Kuzimu yupo, huko ambako anasema kuzimu wanakaa, yupo. Mbinguni yupo, baharini yupo, kwenye mipango yupo, ndani ya mawazo ya watu pia yupo. Kwa hiyo kama yupo kila eneo, yupo kila eneo, nia na kusudi ni kwa ajili ya kuwaokoa wampendao, ni kwa ajili ya kuwasaidia wampendao, ili kila silaha inapoinuka awe tayari kujua namna gani ya kukusaidia. Na yote haya anayafanya ni kwa sababu tu ya nini? Ya upendo alionao kwako kama mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya 37 mstari wa 13 mpaka 20. Mwanzo 37. Mwanzo 37 mstari wa 13 mpaka wa 20. Amen. Mwanzo 37 13 mpaka 20. Tasoma. Israeli akamwambia Yusufu. Unaposikia Israeli maana ni Yakobo, sawa? Baba yao na akina Yusufu, Rubeni, Lawi na kadhalika. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Manake alimwita Yusufu akampa maelekezo kwa habari ya ndugu zake ambao wanachunga kondoo katika mji wa Shekemu. Na mji wa Shekemu wote tunaofahamu ya kwamba ni mji ambao ulikuwa ni mji mzuri na kulikuwa na mfalme pia aliyekuwa kule. Kwa wale ambao tulisoma wakati tunajifunza somo la maono na ndoto kwa muda fulani, nikawaeleza namna ambavyo Lawi na Dani Walivyoweza kufanya jambo katika ule mji wa Shekemu baada ya dada yao Dina kuchukuliwa na mfalme, mtoto wa mfalme wa Shekemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mstari wa 14. Akamwambia, anampa maelekezo sasa. Nenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akamtuma kutoka bonde la Hebron na akafika Shekemu. 15. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa akizunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, Yusufu anajibu sasa, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. 17. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothan. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothan. 18. Wakamwona akiwa mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. 19. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. 20. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika shimo mmojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukaona namna ambavyo adui anajipanga siku zote. Nia ya kujipanga ni kwa ajili ya kutaka kuharibu nini? Ndoto zako. Kwa usije ukajiuliza kwa nini mimi wananiroga? Ni kwa sababu anataka kuharibu ndoto. Inawezekana hujui ndoto zako. Ukijua ndoto zako hutasema kwa nini wananiroga. Utatengeneza mazingira namna gani ya kukabiliana, ni namna gani niishi ili hao wasitimize ndoto zao za kuharibu ndoto zangu. Na Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Ndugu zake wakapanga, wakawaza namna gani ya kuziharibu ndoto za ndugu yao, ndugu ambao ni damu moja, baba yao mmoja. Ndio maana nimesema adui siku zote huwa anatafuta nafasi. Akikukosa wewe, tia watoto wako, akikukosa watoto wako kwenye ndoa yako, akikukosa kwenye kazi, akikukosa kwenye afya, akikukosa kwenye mazingira. Anachotafuta ni nafasi. Nia na kusudi, anataka haribu ndoto zako. Ugonjwa unaokupata leo, nia na kusudi, anataka kuharibu ndoto zako. Uharibifu ambao unaibuka ndani ya watoto wako, nia na kusudi, anataka kuharibu ndoto zako. Kwa nini? Kwa sababu watoto wakiharibika, ndoto zako kwa habari ya mawazo uliokuwa nayo kwa habari ya watoto wako, kuna namna ulitaka wawe, kuna jinsi ulitaka waishi, itakuwa imeharibika. Kwa si jambo tu ambalo linaibuka ghafla, ni mpango mkakati. Ndio maana nimesema kila saa inainuka kimkakati, kihisia, kiroho au kimwili. Maanake si kitu kimekurupuka tu ghafla. Iko ndani muda mrefu. Walichokuwa wanakitafuta ilikuwa ni nafasi ya siku moja, tuangalie namna ya kumaliza huyo mtu. Ndio maana huwa nasisitiza kuwa makini katika mazingira yote, unapotoka, unapoingia, hakikisha usiende peke yako. Toka na Yesu, rudi na Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hujui mawazo walionayo huko unakoenda. Haujui kesho yako inawaza nini, wala hujui kesho yako inawaza nini unapotoka na unapoingia. Ndio maana Kumbukumbu la Torati 28 inasisitiza utalaaniwa utokapo na uingiapo. Nilisisitiza nikawaambia, maana yake laana ziko nje, Zinawasubiria. Kuna watu wanasubiriwa walaaniwe wanapotoka, na wanasubiriwa tena mlangoni wakirudi walaaniwe tena. Yaani ni mkakati, sijui mnanielewa? Ni mpango, ni maono kuhakikisha kwamba yanatimia. Analaniwa akitoka na akirudi analaniwa. Lakini na Mungu pia naye ana maono, mkakati pia, hakikisha kwamba unabarikiwa kutoka na unabarikiwa uingiapo. La msingi ni yupi umempa nafasi kwenye maisha yako? Ni yupi umempatia kipaumbele? Sasa ziko njia mbalimbali ambazo Mungu anatumia kubatilisha silaha zinazoinuka kwenye maisha ya watu wanaomwamini. Ziko njia mbalimbali, na leo tutaangalia njia mbili kwanza. Ziko njia mbalimbali ambazo Mungu anatumia kubatilisha silaha zinazoinuka kwenye maisha ya watu mbalimbali. Namba moja, njia ya kwanza, anatumia watu. Kwa nini anatumia watu? Siku moja, na nimekuwa nikisisitiza ya kwamba Mungu ni roho. Ili afanye kazi ndani ya dunia lazima atumie vitu vinavyoishi, vinavyoonekana. Anamtumia mwanadamu kwa ajili ya kutimiza kusudi, na ili pia aweze kutusaidia, naye alilazimika kuvaa nini? Mwili. Kwa unaweza ukauona huo mwili wako ulivyo na thamani. Ukishagundua, niweke onyo hapa, mwili wako ni wa thamani mbele za Mungu, utajua namna ya kuutunza, utajua namna ya kuutetea unapotoka na unapoingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Itakusaidia. Sasa Mungu huwa anatumia watu ili kutimiza mpango wake wa ahadi juu ya mtu huyo ambaye adui amekusudia kuharibu ndoto zake, lakini pia ahadi za Mungu juu ya mtu huyo zisitimie. Sawa? Mungu huwa anatumia watu ili kutimiza mpango wake wa ahadi juu ya mtu huyo ambaye adui amekusudia kuharibu ndoto zake, lakini pia ahadi za Mungu juu ya mtu huyo zisitimie. Maana yake nini? Mungu huwa anatumia watu kwa ajili ya kuwasaidia watu, watu ambao adui amekusudia kuhakikisha kwamba ndoto zao hazitimii. Sawa? Mungu huwa anatumia watu kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao watu hao adui amekusudia kuharibu ndoto zao zisitimie. Kwa atawatumia watu ili kuwasaidia hao watu kuhakikisha kwamba huo mpango ambao adui ameukusudia usitimie kwao lazima utimie, kwa sababu kuna watu ambao Mungu amewainua kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini Mungu anafanya hivyo? Mungu anafanya hivyo kwa sababu ni Mungu mwenye wivu. Huwa hayuko tayari kuruhusu adui awe juu. Hataki adui atambe mbele zake. Kwa atalazimika kutumia watu kwa ajili ya kuokoa watu. Sentensi hii naomba ikusaidie. Usipojua sasa watu ambao Mungu amewakusudia au amewatumia kwa ajili ya kukusaidia kufikia maono yako na ndoto zako, ukajua namna gani sasa ya kuendana nao, unaweza usipate tena mengine yaliyoko mbele yako. Usipojua watu ambao Mungu amewaleta mbele yako kwa ajili ya kukusaidia. Unajua kuna wakati Mungu anaweza kukuletea mtu kwa ajili ya kukusaidia, lakini usielewe, ukaona tu mambo yameenda kiwepesi. Na hiyo ni staili ambayo shetani pia huwa anafunga fahamu zetu usigundue. Acha niwape kitu fulani ambacho niliwaambia.
Sisi ambao tunafanya maombezi, wakati najifunza somo la maombezi ni hivi: shetani akishagundua kesho